Hiyo. Viongozi hao wamesema kuwa kanisa ni moja ya nguzo za utawala na hivyo linapaswa kuchukua nafasi yake sahihi katika kutoa uongozi kwa vitengo tofauti.
Kwa Kiswahili, kwa majina ni Archbishop John Maro, na mimi kwa hii mkutano tulikuwa hapa kwa maombi na maombi ya amani, na ile maombi tulikuwa nayo ya amani, mi ningiomba wale tutaenda kupiga kura tupige kura na amani, na tukimaliza kupiga kura after announcement ama after kutangaziwa, tutoseke. Wale watashindwa wakubali, na wale watasindana nao, wale watakuwa mshindi atuongoze na atuongoze na amani.
Our call to IEBC is that they stand firm. They are an independent commission, and Kenyans, all of us, we entrust, including the church and the Christians that we serve, we have entrusted our faith in them as the prefect of this election. So we trust that they are going to carry that mandate independently, without any coercion, and that Kenya is going to be peaceful. And that has been our prayers.
Tumekuwa katika hii boma tukiwa tumeshikana kama watumishi wa Mungu, ndio kuombea kiongozi wetu na kuombea amani katika taifa letu na kuombea amani katika uchaguzi ambao tunaoelekea. Juu mahali hapana Mungu, hapo huwa shetani anafuruga. Kwa hivyo tunataka uchaguzi ulio wa amani, na tunatakia kila mtu aende achague kile kiongozi anayempenda, na Mungu awatubariki sisi wote.